Walete kutoka dhambini, walete, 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 waleteni kwake Yesu. Walete, walete kutoka dhambini, walete, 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 waleteni kwake Yesu.
Tusome Marko 10:13 hadi 16. Basi wakamletea watoto wadogo ili waguse. Wanafunzi wake wakawakemea, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Naweza kuleta mtoto wenu. Na tuombe. Baba mtakatifu, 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 Mungu wa Nabii Branham, tunakushukuru kwa kutuweka mahali sahihi, mahali ambapo tungeomba na maombi yetu angejibiwa. Tunakushukuru kutuleta katika huduma sahihi, kurejesha zamani za mitume. Sante Bwana, wewe uliyetupa huduma hii ya kwako ya kuwachukua watoto kutoka kwa wazazi na kukuletea wewe. Sante kunipa nafasi hiyo, na sante kunipa kibali hicho kama mtumishi wako mdogo kati ya watumishi, niwe na baraka ya kuchukua wanadamu kutoka kwa wazazi wao na kuwaleta kwako. Ni huduma kuu iliyoje. Baba, asante kuwaleta hawa watoto ambao ufalme wa mbinguni ni wao. Namchukua dada kipenzi Bresi Bruno katika jina la Yesu Kristo na muweka wakfu mikononi mwako. Naomba umbariki dada Bresi kama wazazi wake walivyomwita, na awe blessed kweli, awe amebarikiwa kweli. Tunamkabidhi kwenye mikono mitakatifu ya Bwana Yesu kwamba utamtunza mtoto huyu, utamlinda, utamkinga dhidi ya kila kitu kibaya, na utamkuza vizuri, na hata akiwa dada mkubwa atawaleta watu wengi kwa Kristo kupitia tabia yake na mwenendo wake wa kuliamini neno la Mungu na kuenenda sawa na ujumbe. Bariki wazazi wake wakapate kipato kizuri, wamlee mtoto vizuri kwa kumtunza na kumsomesha. Zaidi ya yote, wadumishe wazazi kwenye imani hii ili wafundishe watoto hawa mambo ya Mungu zaidi. Na mkabidhi kwako pamoja na watoto wengine wa nyumbani mwa Bruno, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana na wabariki. Mnajisikia vizuri?